Harambee! Harambee! UDA! UDA! Hey! Mi naona mko chonjo mbaya sana. Wacha niwaulize wadosi hawa. Tafadhali tuteremushe hizi mabango sasa. Tafadhali nawaomba kwa heshima, ili tuweze kuongea na wananchi walio mbali, tuteremushe mabango hapa. Tafadhali, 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 teremushe chini mabango. Basi wangwana wa Kagio, si mnajua ni mimi nimekuja hapa mara ingine, na mimi si mgeni hapa Kirinyaga. Mimi najua tulikuja hapa na Rais Uhuru Kenyatta, tukaomba nyinyi kura. Watu wa Kirinyaga mkatupatia kura zenu na mkatuongezea maombi. Mimi narudi hapa Kagio kusema asante sana. Narudia tena kusema asante sana. Na tulikubaliana. Tafadhali, tafadhali tuweke hii mabango chini please. Mabango tuweke chini, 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 chini. Tunaelewana? Na tulikubaliana tutatengeneza serikali ya kuga na gwika. Nema, si tulikubaliana? Ndio sababu hiyo wakati tunajenga barabara za Kenya tukasema lazima tujenge barabara za Kirinyaga. Neguo. Ndio sababu tumejenga karibu kilomita 400 ya barabara mpya ya lami hapa Kirinyaga. Si ni kweli? Tukakubaliana ya kwamba wakati tunaunda mambo ya stima ya Kenya, lazima tuunganishe stima ya watu wa Kirinyaga. Watu walikuwa na stima hapa Kirinyaga 2013 walikuwa watu 28,000. Leo tumefikisha watu 125,000 watu tumewaunganishia stima Kirinyaga County. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Kirinyaga, hiyo kazi ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Neguo, neguo, neguo kana tiguo. Tunaelewana? Vile vile asanteni, asanteni. Tukasema vile vile wakati tunapanga mambo ya ajira ya watoto wa Kenya, lazima tuanze na elimu. Na ndio tukasema hapa Kirinyaga hamukukuwa na shule hata moja ya teknolojia. Tumejenga Technical Training College ya Mwea, imekamilika, kuna wanafunzi. Tumetengeneza ile ya Ndia, imekamilika, kuna wanafunzi. Tumetengeneza college ya kule Gichugu, imekamilika, kuna wanafunzi. Ile mahali moja imebaki ni pale Kirinyaga Central. Na mimi nataka niwaambie, mukitupatia ardhi tutawawekea milioni 100 ya kujenga college ya vijana wa Kirinyaga Central. Neguo, nethuraiguithania, tunaelewana? Nethuraiguithania fio kabisa. Ndio mimi nawaambia, hata hapa kwenu tulikuja tukasema hatutaki watu wa Kirinyaga waende Nairobi kutafuta ICU ama radiology ama renal unit. Tukaweka milioni 500 katika Kerugoya hospitali, tukaweka milioni 300 hapa Kimbimbi hospitali, ndio wananchi wote wa Kirinyaga wasiende Nairobi ati wanaenda kutafuta matibabu. Neguo, tunaelewana? Hapa hapa tulirudi tukasema hapa Kirinyaga nyinyi ndio mnazalisha 70% ya mchele yote Kenya. Na tukasema kwa sababu mmeonesha bidii na ukakamavu, tukasema tutawaongezea maji. Ndio sasa tumetengeneza damu ya Thiba Tumeweka karibu bilioni 20 na hiyo damu ya Thiba tumekamilisha, iko tayari. Tutawapatia sasa maji ya matumizi nyumbani, ya irrigation na pamoja na ya mifugo yenu. Kirinyaga tunaelewana? Kirinyaga tunaelewana? Na ndio leo tumekuja hapa ndugu zetu wa Kirinyaga. Si mnajua awamu ya serikali yetu inaisha tarehe 9 mwezi wa 8? Si mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine tarehe 9 mwezi wa 8? Nyinyi watu wa Kirinyaga na watu wa Kagio, je, nyinyi mko na habari ya kwamba tuko na nafasi ya kuunda serikali? Mko na habari? Mlipata habari kamili ama mlipata muktasari peke yake? Mko na habari kamili? Sasa nawauliza, kwa sababu mko na habari, mimi nawauliza, mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Kagio mnasemaje? Na Kirinyaga mnasemaje? Na Mulima mnasemaje? Mumekataa kupangwa? Sasa mimi nataka niwaulize maajabu ya Musa. Ati kuna watu kwa madharau na kiburi, ati wameketi kwa mahoteli na maofisi, ati wanataka kutupanga na ule mzee wa kitendawili. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Kagio, kweli tuambiane ukweli, wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema, nyinyi ndio mtaamua. So wale wanatupanga na kitendawili watajua, ati watajua, ati watajua, watajua hawajui ama ni aje? Mimi nawauliza ndugu zangu, ati mtu ya kitendawili anatuambia ati kwanza anataka kubadilisha katiba, aongeze mamlaka ya rais, aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe rege tena. Mimi nawauliza watu wa hapa Kagio, jameni, nyinyi mnataka ati tubadilishe katiba tuongeze vyeo ya viongozi? Si tubadilishe uchumi kwanza, tupange ajira hawa vijana. Mnasema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza nione. Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Na ndio mimi nimekuja hapa na ndugu zangu hawa. Tumekubaliana ya kwamba ajenda yetu ya kwanza ni kubadilisha uchumi, na kubadilisha uchumi inaanza na kupanga ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Si ndio? Tunaelewana? Tumesema hivi, program yetu number 1, agenda yetu number 1, priority yetu number 1, tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya agro-processing, value addition, manufacturing pamoja na housing na miradi ambayo itapatia hawa vijana nafasi ya ajira as a matter of priority. Neguo, niwaulize jameni, watu wa Kagio, mnasema tubadilishe ati katiba tuongeze vyeo ya viongozi ama tubadilishe uchumi ndio tupange ajira ya hawa vijana? Si tupange uchumi kwanza ndio tupange ajira ya hawa vijana? Sasa sikizeni, wale tunashindana na wao ndio mjue ya kwamba tofauti kati yetu na wao ni kama usiku na mchana. Ati kitendawili anasema ati shida kubwa ya Kenya ni ujinga. Sasa ati kwa sababu alisikia ati 1963 Jomo Kenyatta ati alisema shida ya Kenya ni ujinga, shida ya Kenya ni umaskini, shida ya Kenya ni matibabu. Sasa mimi nataka niwaulize, kwani sisi tumekwama 1963?
Shida ya Kenya ya sasa ni sawa na ya 1963. Mimi nataka niwaulize hapa Kagio, bado kuna watu wajinga hapa? Kuna watu wajinga hapa Kagio? Ati kitendawili anasema shida yetu ni ujinga. Kuna mtu mjinga hapa Kagio? Si vijana tuko nao tumewasomesha. Nataka nimwambie mzee wa kitendawili, tafadhali, umechanganyikiwa, umekwama. Hatuko 1963, tuko 21st century. Tuko na vijana wamesoma, vijana milioni 5 saa hizi wako na certificate, diploma na degree. Shida ya hawa vijana saa hizi si ujinga. Shida ya hawa vijana ni ajira na biashara. Ama namna gani? Ama namna gani? Watu wa Kagio, tuambiane ukweli. Shida yetu kweli bado ni ujinga? Si ni ajira? Si ni biashara? Na ndio tunamwambia hawa watu wa kuzimia, na waambia watu wa Kagio, musipige karata ya pata potea, musicheze kamari na maisha yenu. Hawa watu wa kuzimia, number 1, hawaelewi shida ya Wakenya. Number 2, hawana suluhisho ya hiyo shida. Number 3, hawana track record ya kufanya kazi yoyote. Ati kazi yao tukiwauliza track record yenu, wanatuambia Mandela moment. Tukiwauliza track record yenu, wanatuambia second liberation. Tukiwauliza track record yenu, wanatuambia Tibim, Tialala, Ria. Really? Mimi nataka niwaulize, hawa watu kweli wako na mambo ya kupanga ya Kenya hii? Mutacheza karata na watu wa kuzimia? Tunatembea na Kenya Kwanza. Hebu nione wana wanasema ni Kenya Kwanza, ni Kenya Kwanza, ni Kenya. Sasa watu wa Kagio, tumesema ajenda yetu ya pili, tunasema wera ni wera. Tumesema tunapanga kuhakikisha kwamba wale wa Kenya milioni 15 wanaofanya biashara ya micro and small enterprise, kina mama mboga, bodaboda na wale wengine wa chini, mwaka huu serikali ya Kenya itahakikisha kwamba wewe ambaye unahangaika na Fuliza, wewe ambaye unahangaika na Shylock, ambaye hujulikani kwa bank, una security, una title deed, tunaweka bilioni 50 kupanga biashara ya watu wa chini. Neguo neguo kana tiguo, tunaelewana? Na ndio tunasema jambo letu la tatu, vile tumepanga hapa Mwea, serikali ya Kenya tutaweka pesa ya kutosha kwa mambo ya kilimo, tujenge mabwawa kama hii ya Thiba, tuko na zingine 57 Kenya. Tuhakikishe ya kwamba mbegu tunateremusha kutoka 6,000 mpaka shilingi 2,500, na tuondoe mabroka, na tuhakikishe ya kwamba kila mkulima wa chai, wa kahawa, wa avocado, wa mchele wako na bei ambayo imesimamiwa na serikali, wasihangaishwe na mabroka na wasihangaishwe na makatel. Tunaelewana? Tunaelewana? Na jambo la nne, tumesema kama Kenya Kwanza, kabla ya Disemba mwaka huu, kila Mkenya atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Wale mnalipa shilingi 500 na mapato yenu iko chini, tutawapunguzia kutoka 500 irudi chini. Na wale ambao hauna uwezo kabisa wa kulipa, tutakulipia kama serikali ya Kenya. Na wale ndugu zetu wale wako katika Kenya cash transfer, wale mayatima, wale walemavu, wazee wetu waliopita miaka 70 ambao wanapatiwa pesa ya serikali kila mwezi, tunajua hiyo pesa inachelewa miezi 2, miezi 3, miezi 5. Nataka tuwatangazie ya kwamba kama Kenya Kwanza tumesema pesa yote ya cash transfer ya walemavu, ya wale wa mayatima na wale wazee italipwa kabla ya mishahara ya wafanyikazi wa serikali ilipwe. Tunaelewana? Na haitakuwa inalipwa kwa mabenki huko mbali. Tutahakikisha ya kwamba italipwa kila ward na kupitia kwa M-Pesa, ndio kila mtu asipoteze pesa yake kwenda kutafuta malipo ya cash transfer. Tunaelewana jameni? Tumekubaliana? Watu wa Kagio, mimi niko na swali mbili peke yake nataka niwaulize. Swali mbili. Utanijibu? Mtanisaidia kujibu? Kagio na Kirinyaga, mumesema mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Mnasema katiba kwanza ama uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza? Hebu nione wala anasema tubadilishe uchumi kwanza. Kwa hivyo tubadilishe uchumi, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza, na tupange biashara yenu, na tupange kilimo. Kila mtu aweke pesa kwa mfuko kwanza, alafu tuongee maneno mengine baadaye. Ni kweli? Swali ya pili. Swali ya pili. Sasa Kagio na Kirinyaga, munasema hii uchumi tumekuwa tukipanga na huko juu inaitwa trickle down, ati kampuni kubwa, ati wale wanajulikana, ati wakipata faida, ati wakuje waajiri watu huku chini. Tumengojea miaka 50 haijatoka juu, hamjapata huku chini. Mnataka tuendelee tupange na juu, mngojee chini na hamjui itafika lini? Ama tubadilishe tuanze na chini? Tubadilishe tuanze na chini. Tubadilishe tuanze na chini. Tuanze na hao watu hawana kazi, tupange kazi yao kwanza, na tuanze na hapa chini mahali wa bodaboda na mama mboga hapa chini na wakulima hapa chini, ndio tupande na kila mtu. Tuanze chini, tupande na kila mtu. Tuanze bottom, tuende up. Bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom up? Nione watu wa bottom up, bottom up. Haya, mwisho mwisho, mimi nawauliza watu wa Kirinyaga, munisaidie tu kunijibia swali moja. Si tunaelewana? Sasa nyinyi Kirinyaga, si mnajua tuko na mashindano? Haya, nitakununulia baadaye. Na si mnajua hii mashindano, kwa maoni yenu, ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni mashindano ya kazi, na kila mtu analipwa na ile kazi amefanya. Hapa Kirinyaga, tuwache ya Kenya, ya Kenya ni mingi. Hapa Kirinyaga, si mimi nimekuwa deputy president, si ule kitendawili alikuwa prime minister? Ni kweli ama si kweli? Si kila mtu amepata nafasi ya uongozi hapa Kirinyaga? Mimi nikiwa deputy president, si tumejenga barabara kilomita 400? Si mimi nimekuja kuanzisha zingine hapa? Si tumewaunganishia stima? Si imefika watu 125,000? Si tumewajengea college tatu mpya, ikiwemo ya hapa Mwea na ya Ndia na ya Gichugu? Tumewapatia equipment ya milioni 500 pale Kerugoya na hapa Kembimbi 300. Si tumewatengenezea damu ya maji ya Thiba? Kazi ya bwana Kitendawili akiwa prime minister hapa Kirinyaga iko wapi? Kazi yake iko wapi? Kuna barabara yote Kitendawili alitengeneza hapa? Kuna stima mahali popote aliunganisha? Alipanga mambo ya hospitali? Alipanga mambo ya watoto wenu? Hata sadaka peke yake alilete? Sasa hata sadaka ya kanisa jameni, mumemwona bwana Kitendawili kanisani hapa kwenu? Sasa mi nauliza nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio kusema, nyinyi ndio kusema, sio? Nyinyi ndio kusema, sio? Kura yenu ni ya Kitendawili hana kazi, ama kura yenu ya Hasla mnaona kazi amefanya? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla. Mutatupatia minji minji jameni, huyu mama wa hapa Kirinyaga wa UDA.
Kura yenu ni ya UDA ama kuzimia? Kura yenu ni ya UDA ama kuzimia? Mtatupatia huyu mrembo, huyu GK. Huyu mjumbe wetu GK anatosha ama hatoshi? Na huyu mrembo mdogo huyu anaitwa Njeri Kasmol, anatosha ama hatoshi? Na seneta wetu Bwana Murango anatosha ama hatoshi? Sasa mimi nataka niwaulize, si mnajua kina Kibicho wanajaribu kusukuma huyu mtu ya kitendawili? Sasa mimi nataka niwaulize, kwani hawa watu wanatusukumia Bwana Kitendawili, si watu heshimu kidogo ama namna gani? Si watu heshimu? Si watu heshimu? Niwaulize, siku ile tulikuwa tunapanga serikali 2013 na Uhuru Kenyatta, Kitendawili alikuweko? Watu wa kuzimia walikuweko? 2017 wakati tulikuwa tunatafuta kura ili Uhuru Kenyatta awe rais, watu ya Azimio walikuweko? Kitendawili alikuweko? Wakati Maraga alilete shida, Kitendawili alikuweko? Alisaidia Uhuru Kenyatta? Sisi ndio tumesaidia na Uhuru Kenyatta. Sasa mimi nataka niwaulize. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Kagio. Yaani sisi watu karibu milioni 10 tulitengeneza serikali 2013, tukatengeneza serikali 2017, tumejenga reli, tumejenga barabara, tumeunganisha stima. Ati kuna mtu anatuambia ati sisi wote watu milioni 10 tumekosa mtu ya kutuongoza mpaka wanaenda kukodesha kitendawili ati akuja aongoze sisi. Jameni, si hiyo ni madharau? Si hiyo ni madharau? Si hiyo ni matusi? Tunamwambia hawa jamaa, jameni, mtuheshimu kidogo bwana. Heshima si utumwa. Kwani huyu mtu ya kitendawili kwani ni mwingine ama ni ule tunamjua? Kwani ni malaika ameshuka juzi? Ni mtalii ametutembelea? Kitendawili tunamjua hatumjui? Kitendawili tunamjua hatumjui? Si ni yule alisumbua Mwai Kibaki na mkeka ati nacho? Si ni huyu ikifika siku ya uchaguzi anakataa matokeo ya uchaguzi? Si ni ule jamaa wa kung'oa reli? Si ni ule muungwana wa kujiapisha? Si ni ule muungwana wa ako na shida na sadaka kanisani? Si ni ule jamaa wa tibi mtiala la naria? Sasa mimi nataka niwaulize hawa watu watupatie heshima kidogo bwana. Mimi nataka niwaulize watu wa hapa Kagio, hata kama tumekosa mtu ya kutuongoza, Kitendawili ndio tunaweza kutuongoza? Kitendawili atembee asitembee? Aende nyumbani asiende nyumbani? Atembee asitembee? Atembee asitembee? Kitendawili afanye nini? Kitendawili aende nini? Kitendawili afanye nini? Lakini mi naona akitembea atachelewa, hatafika haraka. Mimi naona tumupandishe kwa wheelbarrow, alafu tumsukume express afike Bondo mapema. Ama mnasemaje? Mnasema tuweke kwa wheelbarrow, tumsukume express mpaka Bondo afike mapema ndiye apumzike. Sasa sikizeni. Sasa bwana Kitendawili, nasikia leo tulikuwa na billboard kama hii ya Anne Waiguru kule Kisumu. Ati Kitendawili ameenda kung'oa billboard. Sasa mama bwana Kitendawili, please. Yaani reli haijatosha, kujiapisha haijatosha, kutupa mawe haijatosha, hata billboard mnaenda kung'oa. Bure kabisa, ni bure kabisa. Hawa watu ni bure, si bure? Bure si bure? Bure si bure? Tunamwambia bwana Kitendawili, please be decent. Accept that there is competition in Kenya. Wacha kung'oa reli, wacha kung'oa billboard, wachana na maneno madogo kama hayo. Wewe ni mzee, tutakupumzisha mwaka huu. Lakini mnajua, si mnajua huyu Kitendawili ametapeli watu wengi.
Alitapeli kina Musalia, kina Musalia ndio hawa tuko nao pamoja saa hizi. Alitapeli wa Pwani. Huyu gavana wa Kilifi yuko hapa sasa, Amason Kingi. Aisha Jumwa ako na sisi. Watu wamekataa utapeli, na tunamwambia mzee wa kitendawili, utapeli tutamaliza katika hii uchaguzi. Ukora tunamaliza kwa hii uchaguzi. Udanganyifu tunamaliza kwa hii uchaguzi. Kwa sababu Abraham Lincoln alisema, you can fool some people all the time and you can fool all the people sometime, but you cannot fool all the people all the time. Tunakutana na wewe kwa debe tarehe 9 mwezi wa 8, tumalize utapeli, tumalize ukora na tumalize mambo ya kudanganya Wakenya. Kagio, mnakubali? Tunamalizana na kitendawili tarehe 9 mwezi wa 8. Hebu nione wala anasema tutamalizana na kitendawili. Niko hapa na deputy captain wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Kagio hamjambo? Andũ a Kagio mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Ngeithia iciarĩra Mwathani agocwo. Kagio nĩ inyuĩ mũkaumĩra ũguo ma nĩ kwenda njamba ĩno nĩ ndamũrutĩra ngũbia andũ a Kagio. Andũ a Kagio, njamba nĩ ĩno, ĩno ĩtagwo Ruto, ĩno yendagia ngũkũ, ĩno ĩrahĩtwo, ĩno ĩraigĩrĩrwo igenyo, ĩno yagiririo gũthiĩ Ũganda, ĩno yatunyirwo thigari, nĩyo mũrenda, nĩyo nĩ aigana marauga nĩ William Samoei Ruto. Andũ a Kagio, nĩ mwakena nĩ kuona njamba ĩno, nĩ ĩno, nĩ mwamĩrora wega, nĩyo angatio, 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 nĩ aigana marauga nĩyo. Andũ a nyũmba itũ, nĩ mũrakenire njamba ĩno yahe wĩra nduĩke deputy president, nĩ ngũhota kana ndikũhota? Nĩ mũkũnjĩhokera ndĩmũrũgamĩrĩre? Thirikari ya Ruto rĩ, Rigathi wa Gachagua rĩ hau rĩ, mwĩ sawa kana mũtirĩ sawa? Mwĩ sawa kana mũtirĩ sawa? Wĩra nĩ ndĩranjirie, tũrarĩkanĩra na njamba ĩno. Wĩra wakwa tũthondeke bei ya kahũa, bei ya macani, bei ya iria, bei ya mũcere, tũcoke andũ a biacara tũmakombere mbeca, mathiĩ wĩra, twĩkĩre mbeca mũhuko. Nĩguo mũkwenda? Nĩguo mũkwenda? Ndĩrerire njamba ĩno atĩrĩrĩ, andũ a gũkũ gwitũ tũtirĩ maũndũ bote, ithuĩ twendaga o kĩndũ mũhuko. Ndĩramĩria ũhoro wa ma kana wa maheni? Nĩ ndĩramĩria ũhoro wa ma? Ndĩramĩra atĩrĩrĩ, nĩwona atumia me gũkũ mangĩona kĩndũ rĩ, magĩcoka manyanga, kana tiguo? Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, athuri aitũ rĩ, mangĩona kĩndũ rĩ, gĩtĩo gĩagĩcoka mũciĩ, tondũ mũndũ atarĩ kĩndũ ndarĩ gĩtĩo, kana tiguo? Nĩ aigana marauga njamba ĩno tũthondekere mbeca mũhuko? Andũ a nyũmba itũ, wega ũrĩ warĩhwo na ũru? Wega ũrĩhagwo na kĩ? Wega ũrĩhagwo na kĩ? Njamba ĩno rĩ, nĩ yatuĩkire wega, nĩ yatũringirie mũgogo ũtanatendera. Njamba ĩno rĩ, atumia inyuĩ tondũ mũrĩ atha nyingĩ rĩ, mũndũ no agũkĩrĩrie ngarĩ gũkomeire, woe ngarĩ ũmĩkomerie. Nĩ mũgwĩtĩkĩra njamba ĩno ĩkomerio ngarĩ? Eh? Na njamba ĩno tondũ nĩ ĩtecetwo mũno rĩ, na ĩgaturio rĩ, na ĩkarĩrio rĩ, mweri 9 wa kanana rĩ, nĩ mũkamĩgiria maithori? Nĩ mũkamĩgiria maithori? Nĩ andũ aigana marauga nĩ makagiria njamba ĩno maithori? Ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, mathĩna maitũ mothe thirikari ĩno ya Uhuru marehetwo nĩ PS wanyu gũkũ wĩtagwo Kibicho. Araraga agĩbanga mbeca na makunia atĩ ahũre njamba ĩno. Rĩu nĩ aranyitithĩtie mũrango, niĩ aratũraga anyitithagia o Friday ngarekio Monday. Mũmwĩre atĩrĩrĩ, atigane na ithuĩ, thirikari itũ ndĩkwĩrĩhĩria, tũtikamũbuata. Indo iria aiyĩte nĩ akarĩa o kahora, Gũtarĩ mũndũ ũramũria, erwo ahorere. Nĩ amũragia kũrĩa mũrenda gũikia kura cianyu. Arauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ marĩtie na Matiang'i ĩ na borithi ĩ, atĩ inyuĩ mũgaikĩria Raila kura kĩa hinya. No kũhotekeke? No kũhotekeke? Sisi nataka sema namna hii, huyu mtu anaitwa Matiang'i na Kibicho wametumia polisi yetu vibaya na hawajashughulikia polisi miaka 10. Polisi wamepata shida mingi, hawana pesa, hawana chakula, ndio mpaka wanajiua. Serikali ya William Ruto tutachunga mambo ya polisi, wapewe mshahara marupurupu, wawachane na raia, wawache kusumbua nyinyi. Na tunataka hao polisi, tumeongea na hawa, tukiwapatia mshahara mzuri wakuwe pia waangwana, walinde biashara. Tunataka polisi akikutana na wewe usiku, akikuweka kwa gari, hata peleka wewe police station, akupeleke mpaka nyumbani kwa bibi yako. Tumekubaliana? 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 Na polisi wakipata pesa, hii mambo ya chai ya barabara wachane na wakunywe chai nyumbani. Siko namna hiyo? Nĩguo andũ a Kagio. Njamba neno. Njamba neno. Sasa wanajaribu kupindua ati sisi William Ruto hashindani na kitendawili. Hii kitendawili anajifisha nyuma ya dada wetu. Sisi ni wajinga kweli? Sisi ni wajinga? Suyu kitendawili ni yule. Ndĩmũria atĩrĩrĩ, uga bunda, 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 bunda ona ĩngĩhakwo rangi wa mbũi mĩcore rĩ, thaa cia kwania ciakinya ĩkwania o kĩbunda. Ithe tiguo? Kĩmũndũ kĩu no kĩrĩa. Kana tikĩo? Twerirwo nĩ kĩgũrũ? Twerirwo no kĩ? Mwaiguire handũ kĩrĩa kĩahona? No mwĩtĩkĩre ũhoro wa kĩmũndũ kĩu? Ona mũngĩtindĩkĩrĩrio nĩ Kĩbicho? Kĩbicho no mũtindĩkĩrĩrie? Eh? Nĩ mũkũrũgama na njamba ĩno? Wa mũico, nĩ mũkũhe andũ a kũrutaga wĩra nao kwa njamba ĩno? Ndigagĩthiĩ ndĩ nyoiki, tondũ ingĩthiĩ ndĩ nyiki rĩ, ithe ndikũhatĩrĩrio, tũgakorwo tũrĩ andũ aingĩ nĩguo. Gavana ũgwĩtwo Minji Minji nĩ mũkũmũhe kura? Eh? Ũyũ nĩ wa ũyũ? Ũyũ angatiwe, angatiwe nĩ wa ũyũ Minji nĩ aigana marauga kura nĩ ya andũ a igũrũ. Ndĩmũria atĩrĩrĩ, eh? Mũrango rĩ, ũyũ ũratinda akĩnyitwo rĩ, nĩ mũkũmũhe kura? Eha seneta witũ ũgwĩtwo Mũrango? Eha, panda hapo wewe. Aya, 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 fungua hapo. Fungua hapo. Nĩ wa ũyũ? Nĩ wa ũyũ? Nĩ andũ aigana marauga nĩ Mũrango? Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, uga gaceri gaitũ, uga gaceri gaitũ, gaceri gaitũ, nĩ mũgũkahe kura? Gaka, gaka. Na inyuĩ jeshi ndona mũgĩkarora mũno, nĩ ndona mũgĩkarora mũno. Na we gaceri we, waheo mũcara wa milioni, waheo mũcara wa milioni, ndũkebange Nairobi, oya kahacũra gũkũ kamwe mũikaraga nako. Nĩguo, nĩguo. Haya, twĩna mũndũ ũgwĩtwo GK, MP witũ wa Ndia, nĩ wa ũyũ. Nĩ mũkũrũgama nake? Nĩ mũkũrũgama nake? Nĩ mũkũrũgama nake? Ũyũ, nĩ mũkũmũhe kura? Asante. Twĩna Mary Maingi MP ũrĩa ũrarũgama Mwea. Eha. Eha Mary Maingi. Eh? Wewe panda juu mama, wewe kuwa sharp sharp. Watu wa kuona vizuri. Nyinyi vijana chukueni hiyo mama juu mwekelee kwa gari. Kuja hapo mbele hapo hapo. Tũroria atĩrĩ andũ a Mwea. Ithe Kabinga ndathire kwa Azimio. No muma thutha kũu. No mume Kabinga thutha kwa Azimio. Nĩ mũgũthura mũirĩtu ũgwĩtwo Mary Maingi ũyũ. Nĩ andũ aigana marauga nĩ makũhe Maingi? Harambee! Harambee! Nĩ mũgũtũhe ma MCA ma UDA. Nĩ mũgũtũhe ma MCA ma UDA. Haya, mũyũ nĩ mũkũmũhe mũthuri. Nĩ hega hau. Nĩ hega. Haya, eha ũcio ũngĩ. MCA mwingine. Eha MCA ũcio ũngĩ. Haya, ũyũ MCA witũ. Nĩ mwamuona ũyũ? Nĩ hega. Nĩ hega. Nĩ hega. Nĩ twaiguithania. Nĩ twaiguithania. Njamba nĩ ĩno.
Ĩno ĩtagwo Ruto. Nĩ mũgokĩra tene. Mweri cigana? Mweri cigana? Mweri wa kaigana? Thaa cigana? Thaa cigana? Thaa cigana? Kanda neno. Swali ya mwisho niulize. Wacha niulize swali. Wacha niulize swali ya mwisho. Sasa huyu kitendawili si alimwagwa na Moi 1997. Kibaki akamshinda 2007. Uhuru akamweka chini 2013 na 2017. Nyinyi mkiangalia atawezana na huyu hustler? Atawezana na huyu hustler? Wacha tukubaliane hata bila fitina. Wacha hata tuseme hii kitendawili kwa sababu sisi ni Wakristo, tumsamehe makosa yake hata kama ni mingi, ile ya kung'oa reli, ya kuharibu serikali. Lakini niulize, si yako na miaka 80? Si yako na miaka 80? Hii kazi ya Kenya anaweza? Sasa mkutano ya baraza la mawaziri inaanza saa 2 mpaka saa 11. Huyu mzee akienda mkutano saa 2, akifika saa 5 amelala hajalala? Amelala hajalala? Harambee! Harambee! UDA! Wĩra nĩ wĩra. UDA! UDA! Ndauga wĩra nĩ wĩra, mũkauga mbeca mũhuko. Wĩra nĩ wĩra. Na hau nĩ mwanĩrĩra mũno. Hau nĩho mũrĩ. Asanteni sana.
Haya, tuko pale na Minji Minji, gavana wetu wa hapa Kirinyaga County.
Mũrĩega? Ngai nĩ mwega. Ngeithiai na njara. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Atĩ tũregwo nĩ mwathamire, atĩ mwaheo gĩtĩ nĩ mwatũtigire. Mũtiathamire? Kwĩ mũndũ ũthamĩte agathiĩ Azimio? Ta nyoniai kura cia Hustler. Ndĩrenda kũmũcokeria ngatho mũno kumĩra kũnyita ũgeni Hustler number one. Tũmuonie twĩ nake na Kirinyaga gũtirĩ kũndũ ĩthiĩte. Ithe tiguo? Niĩ ndĩrenda gũkũmũria ciũria igĩrĩ nĩ ũndũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ageni. Kĩũria kĩa mbere, mweri wa kanana tũrathura ũ president wa Kenya? Tũrathura ũ president wa Kenya? Nĩ andũ aigana marathura Ruto? Tuonie kura cia Ruto. Haya, wa kerĩ, kĩama kĩrĩa tũrarũgama nakĩo gũkũ Kirinyaga gĩtagwo atĩa? Gĩtagwo atĩa? Anga matirĩ maraigua no makoragwo na haha Nyunjurĩ. Twanĩrĩre maigue, kĩama gĩtagwo atĩa? Andũ a UDA nyoniai na njara. Koguo ndauga harambee mũkauga atĩa? UDA. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Kĩũria gĩakwa kĩa mũico, wĩra nĩ ũraria kana ndũraria? Wĩra nĩ ũraria kana ndũraria? Kazi inaongea ama haiongei? Koguo nĩ mũgathura gavana Minji Minji mweri wa kanana? Minji Minji, wĩra warie. Minji Minji, wĩra warie. Hau nĩho tũrĩ na tũtireka atĩa? Tũtireka atĩa? Ngai amũrathime na amwĩke wega.
Wapi nduru ya Mama DPG?
Haya, Kirinyaga hamjambo? Muriega. Mimi nataka wale jamaa wanafikiri Azimio wana kitu hapa, wajue hawana lao. Ama wako? Haya, weka mkono juu. Earthquake. Na wale wa mabango weka chini. Wale jamaa wa kamera wanataka walenge hawa watu. Weka mabango chini. Weka mabango chini, weka mabango chini. Wale wa kamera wanataka waonyeshe watu wa Kagio. Si namna hiyo? Weka mkono juu. Zungusha.
Sema earthquake! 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 Tunataka Waazimio wapate kizunguzungu, si namna hiyo? Haya, jambo la kwanza, mimi nataka tu niwaambie kule Ingo, kule Western tumeshona. Mimi na Weta na wengine kule tumeshona. Hata leo wale watu wa Azimio wanatembea huko, lakini wanahangaika sana, hawajapata mkutano kama huu, wanapata tu kiasi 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 ya wale wachache. Kwa hivyo mambo ni shwari. Jambo la pili, mimi nataka niambie watu wa Kagio na Kirinyaga, Rais Uhuru Kenyatta ni mtu mwerevu sana. Nimweleze, yeye ni mtu mwerevu sana, kwa sababu aliniambia kwamba yeye akistafu atastafu na yule mzee wa kitandawili. Sasa mimi nilikuwa nashangaa anasema ukweli ama asemi ukweli, lakini nimeangalia, amejaribu hapa Mlima Kenya, hata akachukua dada hapa, lakini mlima umeteleza. Ameenda kule Western, mlima umeteleza. Sasa nimegundua kumbe yale Uhuru alitabiri kwamba yeye akistafu watastafu na kitandawili yalikuwa ya ukweli. Wote wawili watafanya nini? Watastafu. Si namna hiyo? La tatu na la mwisho, Uhuru alipata kiapo cha kisheria. Tunaelewana? He was legally sworn in according to the Constitution of Kenya. Na huyu jamaa mwingine ambaye anajiita co-president, yeye alichukua kiapo cha bandia, illegal. So there's a legal president and there's an illegal president. Mmoja alichukua legal oath na mwingine illegal oath, lakini anajiita co-president. Sasa hawa wawili waliposhikana, huyu illegal na huyu legal, wametusumbua. Mmoja anaongeza bei ya mafuta mchana na mwingine anaongeza bei ya chakula usiku. Tunaelewana? Kwa hivyo tarehe 9 tunataka tumalize huu janja wa legal president na illegal president. Tunataka tuwe tuna president moja ambaye amechaguliwa kihalali na Wakenya wote na apate kiapo kulingana na katiba, nawe president mmoja. Na huyo ni nani? Ni nani? Ni nani? Yuko wapi? Yuko wapi? Ni huyu. One oath, one president. One legal oath, one legal president. Si namna hiyo? Hatutaki mambo ya co-president katika taifa letu. We must put an end to this business of somebody calling themselves a co-president. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya haya, Kagio hoi! Kagio hoi! Kwa sababu ya muda, kwanza kabisa mimi naona mmejipanga na Kenya Kwanza. Ni kweli? Ni kweli. Tumetembea Pwani ni Kenya Kwanza, Northeastern Kenya Kwanza, Western ni Kenya Kwanza, Nairobi ni Kenya Kwanza. Hapa Kirinyaga mnasema nini? Mnasema nini? Kitu ya pili, tunaomba wakati mnachagua William Ruto, tafadhali mumchagulie wanajeshi ambao watamsaidia kazi. Si namna hiyo? Mtamchagulia jeshi huyu Anne Waiguru na huyu GK mjumbe wetu na huyo women wetu Kajeri, mtamchagulia na Murango senator na huyo Mire Maingi huko Mwea na Gitari kule Central. Wacha nione kura ya Kenya Kwanza hapa. Ya mwisho, ya mwisho, mnajua mimi nimekuwa rafiki mkubwa wa Uhuru Kenyatta. Mimi nimekuwa mtu yake ya mkono tukiongozwa na William Ruto tangu 2012 Mpaka 2017. Na sisi tunaendelea kushirikiana na kutii Uhuru Kenyatta, isipokuwa kitu kimoja, wakati anaenda retire, hatutakubali atuelekeze kwa kitendawili. Mnakubaliana na mimi? Kwa hivyo rais, wewe shika mtu yako mkono, muende retire. Mambo ya tinga tumesema no. Tumesema, tumesema, tumesema tinga no, tinga, tinga, tinga. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Ĩhĩ, Kagio nĩ inyuĩ gũkũ nĩkuo Kĩbico endagĩria njohi, nĩwe mũrĩte mũmwĩre atĩrĩrĩ, ĩyo njohi arendia rĩ, akorwo nĩwe mũrĩte rĩ, atĩ akauga atĩ ibaũ cia mũrango na candidate a UDA icurũrio. Mũmwĩre mũkũmandĩka ngoro-inĩ cianyu kuma minji minji nginya mũrango na GK na gĩcimũ, nĩguo nĩ mũkũmaiga ngoro-inĩ. Ĩ njamba ĩno ya wĩra ĩno nĩyo mũgakua nayo. Ona Kiambu tugĩte tũgũkua na William Samoei. Mwathani amũrathime.
Gavana wa Kilifi County, Mheshimiwa Amason Kingi.
Kagio, mambo mambo. Naona mmefunga mchezo hapa, mama bado hamjakata kauli. Si rais ni Ruto, rais ni Ruto, tupeleke State House ili tukuze uchumi, tukuze mahustlers, kina mama mboga, vijana wa boda, tuwapatie kazi vijana. Hasa kuna maneno hapa, kuna maneno. Nataka niwaambie hivi, si mzee wa Azimio mnamjua vizuri? Mzee wa Azimio mnamjua? Yule bwana alikita mizizi kule Pwani mwaka 2002, mwaka 2007, 13, hiyo yote tulimpatia kura nyingi sana mzee wa Azimio, lakini hatukupata faida yoyote. Ile tumepata ni hasara tupu katika uchumi wa Pwani. Na kama wa Pwani tukakaa safari hii tukamfukuza kule Pwani, na tunasikia toka majuzi anapatikana huku mlimani, anataka kujificha huku. Mtakubali ajifiche hapa? Mtakubali? Mtakubali aende asiende? Aende asiende? Ameshindwa na mawimbi ya bahari, hawezi kupanda mlima hapa mlimani, si ndio? Rais wetu ni nani? William Samoei Ruto. Nani? William Samoei Ruto. Asanteni.
Wetu wa Bunge la Kitaifa, Mheshimiwa Justin Muturi.
Andũ a Kagio mũrĩ oho? Na mwenjamba. Rĩu rĩ, maũndũ nĩ twerwo maingĩ, na hena kĩũria kĩmwe tu. Hena mũndũ wagĩrĩirwo gũthiĩ retirement, yani kustaafu. Kwani ni nani wako wataweka sahihi ya hiyo kwenda retirement? Si ni nyinyi? Nyinyi ndio mnampeleka mtu retire. Mimi nataka kusema yale Mheshimiwa Musalia amesema ni ya kweli. Rais Uhuru Kenyatta hata mimi aliniambia mara nyingi sana. Na si mnajua yeye ni rafiki yangu sana. Ameniambia mara nyingi ati yeye ikifika tarehe 9 mwezi wa 8 2022 atastaafu pamoja na kitendawili. Sasa nyinyi simsaidie hata rais. Si ninyi mtasaidia Rais Uhuru Kenyatta kupeleka mtu retire? Na rais wetu wa tano William Samoei Ruto hata ametuonesha njia rahisi ya kupeleka ule mzee. Amesema tuweke kwa wheelbarrow. Mtafanya hivyo? Tupeleke bodo. Sasa kama Kagio mumemaliza hii mambo na umeamua ama hamjaamua? Kagio mumeamua?
Kila pembe. Sasa si mimi hii mambo nimalize, si mnajua vile naimalizanga pale bungeni. Sasa nataka kusikia sauti yenu, wale ambao wanakubali tarehe 9 kitendawili aende Bondo kwa retirement, waniambie as many as that opinion say aye. As many as the contrary opinion say nay. Nataka kusikika kama iko. Bas, the ayes have it. Mtu wako nyumbani.
Bwana Ndindi Nyoro.
Kagio oye! Kagio harambee! Harambee! UDA! UDA! Andũ a Kagio, inyuĩ nĩ ndetĩkia mwĩ ciana cia Mau Mau. Mũhana andũ a Mũrang'a, tũtigũagũaga. Twanoka Kagio maita maingĩ, no ndirĩ ndona ũrĩa tũrona mũthenya wa ũmũthĩ. Atĩ ona kwĩna nduma, mũrona hasũra macho kwa macho, mũrona hasũra hapa kwa hapa. Na nĩguo maigue wega andũ a Kagio rĩ, Kagio githĩ ndĩrĩ Kĩrĩnyaga? Ndũ ndĩrenda maigue me kũrĩa, mamenye tũtirengarengaga mwaki. Gũkũ githĩ ti Kagio, thĩinĩ wa Ndia, thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga, president witũ wa Kenya tũrathura ũ? Na nĩguo maigue wega rĩ, mahota kũigua Ruto ĩ, mecirie nĩ Ruto ũngĩ. Githĩ tũtiũĩ marĩtwa make matatũ? Nĩ William Samoei Ruto. Tũkũmera mothe matatũ nĩguo thĩinĩ wa gũkũ Kagio Kĩrĩnyaga rĩ, mweri 9 wa kanana tũrathura ũ? Wacha wasikie vizuri wakiwa hapa hafai, tunachagua nani? Ate tũrathura ũ? Mũnini wake etagwo atĩa? Tatigai nĩguo maigue wega. President githĩ ti William Ruto? Mũnini wa president wa Kenya rĩ, twĩ gũkũ Kĩrĩnyaga rĩ, tũgathura ũ? Ate tũgathura ũ? Kanda ĩno ya wĩra, ũyũ nĩwe president witũ na deputy wake. Haya, nĩ mũĩ niĩ ndirĩ guoya na ndikwanjia guoya ũmũthĩ. Nitomboe nisitomboe? Nitomboe nisitomboe? Mtu akipewa kazi ya PS wa Interior kila mwaka anapewa nafasi 300 ya kusaidia marafiki wake kuajiri polisi. Inyuĩ nĩ mwandĩkagĩrwo borithi? Mũndũ ũcio nĩ amwandĩkagĩra borithi? Mũndũ ũcio rĩ, hena kĩhoto anyitage mũrango oro mũthenya tarĩ kana? Tumwambie wachane na mũrango. Kibicho wachane na mũrango. Kibicho wachane na nani? Kibicho wachana kudhulumu vijana wa Kirinyaga. Hawa ni mahasura wanajitafutia. Kibicho wacha kutisha vijana wa Kirinyaga wa bodaboda. Hawa ni wanabiashara wanajitafutia, na hauwezi walazimisha kuchagua hiyo kitendawili. Kana inyuĩ no mũticwo atĩ gũcagũra mũndũ ũcio? Na bwana Kibicho, niĩ ndĩrakwĩra na gĩtĩo, gĩtĩ kĩu ũhetwo nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa andũ a Kirinyaga. Maragĩrie wega ũkĩmathaithaga, wacha kuwaletea kifua, kwa sababu pia wao ni watoto na wameumbwa na Mungu. Nĩtwetĩkanĩria? Na pia nataka kuambia Matiang'i, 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 wewe na ile mingine anaitwa Kibicho na ile ingine inaitwa Mucheru, muache ndoto za mchana.
Nyinyi wanaume muache ndoto za mchana. Ati mnasikia? Ati wanajigamba ati wanaweza iba kura ya hasura. Wanaweza? Mimi nawaambia wacheni ndoto. Kura ya hasura hata kufikiria mnaweza iba moja, hiyo ni upuzi. Na sisi tutalinda kura yetu. Naona inyuĩ andũ a Kirinyaga rĩ, ta rorai kanda ĩno. Nĩ mũramĩrora? Nĩ mũĩ Mũcerũ? Mũcerũ ũrĩa ugaga atĩ nĩ minister wa youth. Ithe mũtimũĩ? Ta rorania Mũcerũ ĩ, na ũroranie kanda ĩno. Mũcerũ no aiye kuoya kanda ĩno kweri? No atobore? Tuseme Matiang'i kwenda, Kibicho kwenda, Kibicho kwenda, Mucheru kwenda. Kama mnataka heshima, muheshimu raia wa Kenya. Kana nĩ atĩa andũ a Kirinyaga? Ndamũria na gĩtĩo mũthure minji minji, nĩ mũkamũthura? No nĩ gĩtĩo. Na kanda ĩno my brother ĩtagwo mũrango. Nĩguo tũkorwo twĩ jeshi igĩrĩ kũrĩa bunge ya Senate na ya National Assembly, njamba cia kũrora maũndũ manyu. Ona Njeri mũkarore mana ritho rĩa tha. Wacha nione kura ya hasura, kura ya hasura, kura ya hasura, kura ya hasura.
Andũ a Ndia mũrĩega, nĩ mwendete Hustler? Ta nyonia kura ya William Ruto. Na ndĩrenda kwĩra mũndũ ũyũ mũrata witũ neighbor witũ aha wa interior atige gũthumbũra thigari na macibũ maitũ akĩmeraga atĩ no nginya mamũthurĩre MP na mamũthurĩre mũndũ wa kitendawili. Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Macibũ othe nĩ a UDA na mĩcemanio ĩrĩa yothe atũraga metaga makĩrĩkia ũguo makoragwo merĩte GK ũrĩa aracira na tũtigwĩtĩkĩra kũbango. Nĩ mũgwĩtĩkĩra kũbango? Hampangwingwi, tuseme hatupangwigi, hatupangwingwi. Tũramũhe thikũ 70, thikũ cigana? Egũthiĩ kũruga mandathi na cai aha mũkawa-inĩ wake. Kana mũkuga atĩa? Aende apike mandazi, apike chai, hata hatutamuuliza pesa ya kujenga mkahawa alitoa wapi. Sisi hatuna haja, tunajua hajui biashara, tunajua mambo yake ni vile anapelekanga, lakini uoga hatatuuzia. Naigana metekera ne GK na William Ruto. Asanteni sana.
Mjumbe wetu wa Mwea, Bwana Murga Mary Maingi.
Harambee! Harambee! Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Wapi ndulu ya Hustler? Wacha nione ndulu ya Hustler. Andũ aitũ nĩ mũkũumĩra mweri 9, nĩ mũkũumĩra, nĩ mũkũumĩra kũthura Hustler. Andũ a Kagio nĩ mũkũumĩra, nĩ mũkamũthurĩra jeci yake, nĩ mũkambe wĩra wa MP ngamũteithĩrĩrie wĩra. Mũrauga bottom up, mũrauga bottom up. Mpango nĩ ndamũkeithia andũ ma Kagio na thengio mũno.
Kagio eh! Kagio ah! Asante sana. Kitu ya kwanza ningetaka kukuhakikishia kwamba watu wa Kagio hawajabadilika, mambo venye ilikuwa, mambo ni UDA, ama sio? Number 2, sisi tunajua bottom up ni nini. Juzi nilisikia Junet anaongea mambo ya sura za watu wa UDA.
Wakiuza sura, tunauza sera. Wakileta propaganda, tunaleta agenda. Wakija na handshake, tumewabomoa na earthquake. Ama si namna hiyo? Na ningetaka pia nimuongeleshe ndugu yangu Kibicho, kwa sababu ameanza na kunishikashika, halafu akakuja akang'oa billboard zangu zote. Ningetaka kuambia ya kwamba jina Murango na UDA iko katika mioyo ya watu wa Kirinyaga, haiko katika mabango ambayo wametoa. Na ngerekereria kuri undu ngwenda kumwira athweri maugaga aliyekupa wewe kiti ndo aliyenipa mimi kumbi. Ngai ucio akũbeire gĩtĩ kĩa PS kinene nĩwanengerie gatĩ kanini ka MC, na kwoguo nĩ tũtige gwĩka atĩ nĩ tũrute ũrĩa kwagĩrĩire. Na mimi nitamfikishia hapo. Ngai amũrathime andũ a Kagio. Asante sana.
Huyo kashirika ito
Harambee! Andũ a Kagio, mũrĩega? Nĩ mũĩ Kĩthingoti? Niĩ nyumĩte Kĩthingoti, githĩ to haha? Githĩ to mũthiĩ magũrũ? Nĩ mũkũhe gĩtĩ kĩa woman representative? Niĩ wakiri wanyu kanyu ga gwĩciarĩra, nĩ mũrona njamba ĩno ĩ haha? William Samoei Ruto, nĩ mũrona ĩno ĩngĩ ĩ haha? Rigathi Gachagua, nĩ mũkamacagũra mũtegwĩtigĩra na mũmere atĩrĩrĩ, gũkũ tũkamaga mĩrũthi tũikarĩire njege, sawa? Mũtigetigĩre, Ngai amũrathime.
alafu Kuria ndiye
Aya, aya, harambee! Harambee! Nĩ mwatwĩrire tũmũretere hustler. Nĩ mwamwona nĩ ũyũ? Nĩ mwakena? Tarĩki 9 nĩ mũkamũhe kura na Rigathĩ Gachagua na Jamumo MCA wa Mutithi. Harambee!
Kagio hamjambo? Kagio mũtiragwa hau ona mwaheo itĩ cia bakũ mwĩna Ruto hau no mũregeire. Na niĩ ngwenda kũmwĩra atĩ andũ a Kirinyaga, kĩoro nĩ kĩoro nĩguo ona ũngĩhuhĩrĩria kĩoro maraci, kĩoro nĩ kĩ? Kĩoro kĩu gĩtagwo Raila nĩ kĩanungire tene nĩguo ona ũngĩkĩhuria maraci metagwo Martha, bado ni choo. Hebu tuseme choo ni choo, choo ni choo, choo ni choo. Ngĩrĩkĩrĩria, tũroraga nyoka na tũrage matumbĩ nĩguo. Nyoka nĩ ODM nĩguo, na matumbĩ nĩ Jubilee. Nĩ mũkuona kĩrĩbaũ kĩrĩa gĩa kĩbirũ, ũmwĩre ekĩre mbica ya Raila, atige kwendia Raila ta bangi. Mũndũ etĩe na mũndũ wake nĩguo. Nĩtũraiguithania, nĩtũraiguithania. Nĩ igana makahe Ruto wa kura. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you.
Kagio, tumekubaliana. Wacha mimi niwashukuru sana. Nyinyi ni waungwana, mumetungojea mpaka imekuwa usiku, na mimi nataka niwaambie tunawapenda sana, tunawatakia baraka ya Mungu. Mwathani amurathime, Mungu awabariki. Tunawapenda sana, asanteni sana, and may the Lord bless you. Mungu awabariki sana, asanteni na Mungu awabariki jameni. God bless you. Thank you very much.
Wewe toa, mweke hapo Mwangi.